Ni kama wamechanganyikiwa au wanafuata orders. So nikasema leo nitajifanya nimefaint like for real kabisa. So after that tukatolewa hapo tukapelekwa kwa the same same forest. Sasa kwa hiyo msitu tukafika huko hivyo tukakaa like an hour. So unajua like mkishapelekwa huko nyinyi like hamjielewi tena, mnaachwa hapa wanafanya shughuli zao. So nikasema juu, so nikalala juu ya nini, tulikuwa tumeweka tulaliane. Mi nilikuwa katikati ya mtu mwingine, sasa mwenye ako juu yangu amenilalia. So like nilikuwa nimefungua macho ninaangalia what's happening. Kidogo kidogo hivi Pastor Mackenzie, Ezekiel na DJ Fatzo plus na
Hiyo time sasa DJ Fatzo ako nao.
plus na yule Brian, kijana wa Pastor Mackenzie, akakuja hapo hivyo. Nikajiuliza, kwani DJ Fatzo anafanya, kwani wewe anakuanga pastor pia ambaye pia ni kijana wa Pastor Mackenzie? Juu sasa naona like mi sikuwa like sikuanga najua familia ya kina Brian. Juu mostly angeni convince tuende kwao, nilikuwa nakataa. Juu mi nilikuanga naamini tukienda hivi kwa kina boy, hiyo ni kuoleka, umeoleka direct, huwezi rudi kwenu. Na mi kwa nikiimagine mamangu akiimagine msichana yake ameoleka, atakuja kutafuta hadi kwenye uko na ni mtu wa drama. So nikaona amekuja, nikajiuliza huyu pia ni kijana wa Pastor Mackenzie ama nini? So siku mind. Wakakuja hapo hivyo kama kawaida, wakakuja waka nini, wakakuja wakachange, wakavaa hizo nini, ni gown ama tunasemaje gown za red, wakafunga vitambaa za black kwa kichwa, wakajipaka hizo vitu, sijui ni makama ni nini. So, sisi wenye tulikuwa tumefaint, sasa kuna maji mlikuwa mnakuja mnamwagiwa. Unaona like mkiwa Catholic, si kuna venye wanaombanga sijui kwa jina la Baba. Sasa nyinyi mnamwagiwa ni kama hivyo, sasa msalaba mnamwagiwa hivi na hivi.
Oh, wanakumwagia maji kiunda pattern ya msalaba.
Eh, ya msalaba. So like after that sasa tulikuwa tumeweka tulaliane, kakuja wakatutoa kila mtu, so tukapangwa in a line hivi, mnamwagiwa maji hivi, mnamwagiwa maji, wanasema mmemaliza mwendo. So after that wakakuja wakafanya the same thing sasa wao kwa wao, Brian, Pastor Mackenzie, Ezekiel na DJ Fatzo wakakata mkono, wakafinya damu hivi kwa bowl sasa hivi wakakunywa among them. So unajua nyinyi like watu mmefaint, hakuna venye mnaweza amrishwa mfanye anything. So wakakunywa hiyo damu kila mtu na waka shake hands hapa hivi kidogo kidogo. Nikaona DJ Fatzo ameingia kwa gari, ametoa kitu kama briefcase akawapatia, naye akatoka akaenda. Pastor Ezekiel wakabaki hapo hivyo wakiimba, sijui wakisema nini like, alafu pia nao wakaenda. Sasa wale wenye tulikuwa tumebaki na wao kwa forest wakaambiwa aje, mtafanya kazi yenu kama tu the same thing yenye ili happen the previous day venye tu, venye nilipelekwa.
Oh, in the first time.